Taharuki imetanda katika eneo la Njoro huko Kahuho mwisho wa lami kaunti ya Nakuru kufuatia ghasia zilizozuka hapo jana ambapo mtu mmoja alijeruhiwa. Wavamizi wanasemekana kuiba kondoo wanne na ng'ombe mmoja. Wakazi waliandamana na kufunga barabara, lakini maafisa wa usalama wakatumwa huko kutuliza hali. Kwa sasa tuungane tena na mwanahabari wetu Evans Asiba ambaye yuko katika eneo hilo atupashe yanayojiri. Asiba, awali tulikuwa tumeona taharuki hapo, wenyeji wakiwa na ghadhabu wakitoa lalama zao kuhusiana na kisa hicho. Je, kwa sasa hali iko namna gani?
Mwanahamisi Hamadi, ulivyosema, hali ya wasiwasi bado tunashuhudia katika eneo hili, hii ikiwa tu siku ya pili. Itakumbukwa kwamba hali hii ilianza hapo juzi usiku wa kuamkia jana, ambapo watu watatu waliweza kukatakatwa na pia ng'ombe wakaweza kuibiwa, na usiku wa kuamkia leo pia hali kaa hiyo imeweza kushuhudiwa vilevile. Pia kulingana na maafisa wa polisi, tumekuwa tuna tuseme taarifa tuliyopata dakika chache zilizopita kutoka kwa yule anayesimamia jimbo ndogo hili la Njoro anayejulikana kwa jina Kenneth Lunalo, akisema kwamba ng'ombe wawili waliweza kuibiwa na pia idadi isiyojulikana ya kondoo pia wakichukuliwa, na pia kuna ng'ombe kaa wawili pia waliweza kukatakatwa na kuachwa katika boma moja hapa mjini Mau Narok mwisho wa lami. Na tuseme tu kwamba hali hii imewatia wakazi wa eneo hili wasiwasi, wasijue lipi litatendeka dakika zijazo. Na moja kwa moja tu nitaongea tu na mkazi mmoja, tuambie tu kufikia sasa hali vipi kwenu, hofu ni ipi?
Majina yangu naitwa Samuel Kafugi, mkaaji hapa mwisho wa lami. Endapo tumeshuhudia kwamba kutoka siku leo ni siku ya tatu endapo hatukai na amani kwa sababu ya furugo ambazo zimefika hapa kwa sababu ya vita ya wizi wa mang'ombe, ambapo ng'ombe watatu wameibiwa na mbuzi 10 wameshaenda na watu 3 pia wamekatakatwa. Kwa hivyo tunaomba usalama ufike hapa kwa sababu hatuna askari wa kutosha, kwa sababu askari wenye wako hapa ni wa stoko ambao sio askari wamezidi watano. Kwa hivyo tunaomba usaidizi ambayo serikali tusaidie, na kama ingewezekana security yote, hata kama ni Matiang'i afike hapa, sababu si kuzuri. Kwa hivyo tunaomba.
Naam, kunradhi.